Dada yangu, ndugu yangu, umewahi jiuliza ili swali kama mimi? Wakati wa shida hauna rafiki. Wakati wa shida watu wa familia hawakujui. Wakati wa shida hata pale kanisani haujulikani. Wakati wa shida hata majirani hawataki kuitanishwa nawe. Wakati wa shida hata kwa barabara unatembea peke yako. Lakini wakati Mungu amekutembelea, wakati Mungu amekuinua, wakati Mungu amekuonea huruma, hakika kila mmoja anataka kuitanishwa nawe. Unakuta marafiki wamejaa, simu yako inapikwa asubuhi na jioni. Unakuta familia wanakujulia hali kila dakika. Unakuta hata njiani kila mmoja anakuonyeshana na vitole, wanataka wakukaribie muendanishe pamoja. Je, huyo ni urafiki wa kweli? Kuwa urafiki na Mungu. Zaburi 15 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Rafiki mwema utampata pale, ambaye ni rafiki wa kipekee, anaitwa Mungu. Anaitwa Mungu. Huyo ndio rafiki. Kuna rafiki mwingine? Hakuna. Huyo ndio rafiki. Mungu ndio rafiki yako, hakuna mtu mwingine, kwa sababu anakupenda wakati wowote. Unapokiwa katika shida, mko pamoja. Hivyo ndio anasema katika Zaburi 91 mstari wa 15. Hata ukiwa kwa shida bado ako nawe, hakuachilii. Tuwe rafiki na Mungu, tuache kuwa rafiki na watu, na tutaona matunda yake Mwenyezi Mungu.